Na mtazamaji wa Mpenja TV, bila shaka mambo yako yako bomba kabisa baada ya sare ambayo imepatikana hapa Azam Complex. Watu wengi wanajiuliza hisia za mashabiki wa Simba zikoje, hasa mashabiki wa Simba ambao wana nguvu. Hapa ninaye miongoni mwa mashabiki wa Simba ambaye rais mwenyewe wa heshima wa klabu Mohamed Dewji alibonyeza kibatani pale cha kumfollow. Kwa hiyo tafsiri yake unaweza ukapata picha ya kile ambacho amekuwa nacho. Mimi naitwa mwamuzi wakati Oscar Nixon Nkembo. Unaweza ukatuthibitishia kwanza, tuthibitishe kwamba ni kweli alibonyeza kile kibatani.
Tajiri. Nilikuwa naongea naye hapa Mo. Alikuwa anataka nimpe namba ya Ban Ki-moon. Sasa nikamwambia aipigie familia yake.
Tuangalie huko ndio.
Huku ndo tajiri. Huku sasa si ndo following. Tuje hapa kati.
Yaani huyu msachi hapo.
Yes. Mo. Nasemaje? Au tuende kwenye ukurasa wake ili mambo yasiwe mengi sasa unajua.
Mambo yasiwe mengi.
Tajiri huyu nilikuwa naongea naye muda mfupi hapa, ananiambia nimpe namba ya. Sawa mzee, tunamalizia, umeona?
Ndio. Sasa Lax, kwa kifupi kabisa, matokeo umepokeaje ya leo?
Of course matokeo yamenivutia kwa sababu hatukucheza chini ya kiwango, tumecheza kwenye performance nzuri. Yaani wachezaji walivyocheza unaona kabisa wachezaji wamejitoa, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja umeuona, sema tu bahati haikuwa yetu. Mwisho wa siku tukapata pointi moja, sio mbaya sana. Kwa performance mimi nimeridhika nayo, na hata ukiangalia wachezaji namna walivyofeti, tumecheza mpira mzuri kwa sababu hata Azam wenyewe wamecheza vizuri, that's why wameweza kupata hiyo pointi moja. Kwa hiyo niwapongeze wachezaji wetu, benchi la ufundi, of course tumeperform vizuri. That's why tumefikia hatua ya kupata pointi moja.
Lakini nadhani alama moja inatosha kwa ninyi ambavyo mlikuwa mnahitaji kutetea ubingwa.
Yes, kufungwa na Azam sio kitu kidogo. Yaani alama moja ni kubwa kwa sababu hii mechi uwanja mzuri, Azam kila siku ashauzoea uwanja. Sisi tumeshazoea lile kule lile uwanja kubwa, hawa na uwanja wao mdogo, afu isitoshe ashauzoea ni kapeti lakini ashauzoea. Sisi tushazoea pasi fupi fupi, sometimes pasi ndefu kulingana na uwanja, lakini uwanja mdogo na wao wameshauzoea na sisi hatuna mazoea na huu uwanja, wameweza kutumia vizuri wakapata hiyo pointi moja. Kwa hiyo pongezi zaidi ziende kwa Azam kuweza kupambana kiasi ambacho kuweza kupata hiyo pointi moja, kwa sababu kucheza na timu ambayo inashiriki shirikisho, imetoka kwenye shirikisho juzi, kwa timu kama Azam ambaye inasuasua kwenye msimamo wa ligi, unakuja kuchukua pointi moja nyumbani kwako kwa klabu kama Simba. Yaani hapo lazima tuipongeze Azam of course.
Rebecca, au ndio mlikuwa mnakusanya nguvu za kuelekea kwenye nusu finali ya Azam Sports?
Hapana, sasa hivi tupo kwenye mazoezi. Yaani ligi tunaitumia kwenye, yani ni mazoezi. Tunafanya kama ni mazoezi, tunafanya yani tunashiriki hii ligi au tunamalizia hizi mechi ambazo zilizobaki kama mazoezi kuelekea msimu ujao kwenye klabu bingwa. Yes.
Mtani amuwazi.
Yaani Simba anacheza na Al Ahly anamfunga Simba timu zote ambazo amecheza nayo, Berkane amemfunga na nani mwingine aloingia finali? Aloingia finali mwingine na Berkane, Orlando.
Orlando.
Simba wote amebutua. Sasa uweze kumwambia eti awaze Yanga jamani, kweli jamani, Yanga atawazwa na Namungo, Yanga atawazwa na KMC huko, sio Simba. Simba sisi tunaweza kumpiga Al Ahly, yani tunaweza kuchukua kombe. Hatuwezi kumfikiria eti Yanga. Alafu kwanza Yanga yenyewe inakaa Jangwani. Sisi tunawaza timu ambazo zitakaa kwenye magorofa. Yaani hata nikiwaza Azam nitasema sawa, naiwaza Azam kwa sababu ina uwanja. Ni muwaze Yanga. Timu iko Jangwani, mvua ikinyesha pale mapumziko. Bro, Simba ni kubwa.
Bado unaona mnaweza kutetea ubingwa?
Of course nilishakujibu, nimekwambia sasa hivi tunatumia hizi mechi zilizobaki kama sehemu ya mazoezi.
Kwa ubingwa njoo vile.
Kwa sababu unajua tulikuwa kikosi chetu pamoja na mapambano yote haya bado hatujapata first 11 ile ambaye panga pangua, majeruhi yamekuwa mengi sana. Kwa hiyo tutatumia hizi mechi zilizobaki kama sehemu ya mazoezi ili tukiingia kwenye klabu bingwa kule tunaingia spidi 120 afu unyama unakuwa mwingi.
Kwa neno lako lipi sasa la kuambia watani mnaenda kukutana nao karibuni tu hapa?
Mimi watani siwezi kuambia ile ni mechi ndogo. Yaani mimi nikikaa sasa hivi hapa nikimzungumzia eti nikizungumzia mechi ya Yanga kwanza hata tajiri mwenyewe atanishangaa. Mimi nizungumzie Yanga? Mimi sasa hivi natakiwa nizungumzie Al Ahly, nizungumzie Berkane, nizungumzie ASEC Mimosas. Lakini siwezi kukaa kuzungumzia eti Yanga sasa hivi. Yanga yani anatakiwa akae aizungumzie Simba kwa sababu yeye ndio timu ambaye anaiona kwake ni kubwa. Lakini Simba tunatakiwa tuizungumzie timu kubwa. Nimekwambia naweza nikaizungumzia Azam kwa sababu kwanza ana uwanja, umeona, ana sehemu ya kulala ya uhakika. Sasa wewe timu ofisi Jangwani, sijui mazoezi bima Kariakoo, rafiki yangu Mwandege.
Matokeo ya leo unaweza utapata clip kweli leo?
Mimi ni utaratibu. Yaani mimi kuna vitu mimi naishiwaga hela, naishiwaga mafuta kwenye gari, naishiwaga vocha, lakini siishi maneno. Yaani mimi Mungu ndo achonibariki. Nguvu sina, mbio, yani mimi kuiba siwezi. Mimi Mungu kanipa maneno. Huo ndo mtaji wangu.
Kwa maana yake clip unayo.
Ipo, yani ni muda tu wa kuposti. Unajua Instagram wameboresha kwamba unaipanga tu kule kama YouTube unaweka tu premiere. Muda ukifika unyama unakuwa mwingi.
Goma twe.
Rebecca. Majirani. Bwana, hii ni Mpenja TV. Once again this is Lax na huyu ni Oscar Nixon from Mpenja TV. Go in.
Na tumezungumza naye mawili matatu, siku hizi anasema ni CEO mpya mjini hapa. Tumezungumza naye mambo mawili matatu walau kuweza kufahamu hisia zake. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon. Hii ni Mpenja TV, sisi tunazungumza michezo. Tunapewa nguvu kubwa kabisa na K4S Security, Mapembelo Cargo, tunao pia Vunja Bei, Robi Sportswear, GF Trucks and Equipment Limited na iCare Technology. Endelea kukaa karibu na sisi ili tuzungumze michezo wote kwa pamoja.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.